Juma, dakika 90 zimetamatika, mmeweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Black Sailor. Ugumu ulikuwa kwa namna gani? Mnakutana na timu ambayo msimu ujao mtakuwa nao kwenye ligi, lakini wao ni mabingwa katika ligi daraja ya kwanza.
Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu sana, ngumu sana kwa maana Black Sailor sio timu mbaya, ni timu nzuri, ni mabingwa walikotoka na pia sio championship tena sasa hivi ni ligi kuu. Kwa hiyo ni timu nzuri, tumejipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba tunakabiliana nao. Inshallah Mungu amejalia pia tumepata matokeo katika mechi hii.
Kipi ambacho mwalimu aliwaelekeza ama aliwaambia zaidi kwenye kipindi cha pili wakati mnarudi? Tuliona mkuja mnashambulia, mlipata goli, mkaja mkacheza nyuma mstari wenu.
Ni kwamba tuambia tutumie ukubwa kwa maana sisi ni wakubwa kuliko Black Sailor. Tutumie ukubwa tuweze kutumia nafasi. Kwa maana mara kwanza tumepata nafasi lakini tumezitupa nafasi nyingi. Kwa hiyo tutumie ukubwa tupate nafasi kwa maana mechi ina magoli machache sana. Kwa hiyo tumetumia nafasi kweli moja tulipata na kweli tumeweza kurudi nyuma kuzuia goli letu.
Mabingwa watetezi wa kombe la FA mnarudi tena na hivi sasa mnaingia tena katika hatua ya fainali. Tunaweza kusema hivyo, fainali ya kwanza ya hapa visiwani Unguja. Kwenu kama nyinyi KMkm inawapa motisha kwa namna gani kuhakikisha kwamba ile kombe mnalibeba tena kwa mara ya pili?
Kiukweli KMkm ni timu kubwa. Kwa kukosa ubingwa, kukosa kombe lolote katika msimu ni mbaya sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunaamua kufocus moja kwa moja kwenye ile kombe kwa maana ubingwa wa ligi kuu tumeukosa, hivyo tunaamua kufocus kwenye FA kwa maana tunataka tuwape furaha mashabiki zetu.
Juma ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana na walipata injury kwenye mechi yako ya Djibouti. Umerudi, mashabiki wa kutegemee kukuona katika uzi huu wa KMkm.
Naam, wategemea kuniona. Nipo, nimerudi. Tuombeane Mungu, tuombeane uzima tu inshallah.
Natamani kufahamu kutoka kwako, kuna tukio gani labda la kimpira ama la kwako binafsi, yani kila mwanadamu anakuwa na historia yake. Kwako natamani ushare na sisi historia yako ya kimaisha ama ya kimpira ambayo kila ukifikiria inakumizaga afu inakupa ile hamu ya kuzidi kuendelea zaidi.
Kikubwa kilichoniumiza sana kwenye safari yangu ya mpira hivi karibuni ni injury niliyoipata katika mechi ya shirikisho na Djibouti. Ilinirudisha nyuma kiasi fulani. Kama unavyojua injury sio nzuri kwa mchezaji. Nimekaa nje muda mrefu. So ni kitu ambacho kimeniumiza sana sana sana, lakini sikati tamaa kwa maana naamini nitarudi tena. Hivyo nimepona, naamini nitapata nafasi ya kucheza na niwaahidi mashabiki zangu wataniona tena na tena na tena.
Juma alishakosa nauli ya kwenda uwanjani?
Bwana, mara nyingi sana. Bwana, nishakosa nauli ndugu yangu. Nilikuwa kipindi hicho nilikuwa naenda kufanya majaribio pale Chamanzi Azam. Nilikuwa nakosa nauli. Mimi nilikuwa nakaa na bibi mkubwa wangu. Bibi mkubwa wangu bwana alikuwa hataki kabisa masuala ya mpira. Hataki kabisa kusikia. Kwa hiyo sasa ikanibidi nikiwa kila nikienda kumuomba nauli, umeona, yani siku nyingine ananipa, lakini kuna siku hiyo ambayo ndio siku ambayo muhimu, ndio siku muhimu ambayo ndio siku ndio final. Nitakiwa nipate nauli, afu namfuata bibi mkubwa, bibi mkubwa kanikasirikia siku hiyo, kakasirika sana. Kuna kitu nilimkosea. Kwa nikakosa nauli, nikakosa. Kwa hiyo nilichofanya sasa ikabidi ni mamangu alikuwa anapika mgahawa. Kwa ikabidi nizunguke nyuma nikaiba chapati za mama. Chapati kama sita. Kwa ikabidi nipite mtaani, kuna mama mmoja hivi alikuwa ana yani kupita pita tu kama Mungu, mama mmoja hivi alikuwa anamwagiza mwanae chapati. Kwa ikabidi nimsubiri mwanae nikampa zile chapati, akanipa buku tu. Nikaanza kwenda kufanya majaribio.
Juma,
Sasa ikabidi ni mamangu alikuwa anapika mgahawa. Kwa ikabidi nizunguke nyuma nikaiba chapati za mama. Chapati kama sita. Kwa ikabidi nipite mtaani, kuna mama mmoja hivi alikuwa ana yani kupita pita tu kama Mungu, mama mmoja hivi alikuwa anamwagiza mwanae chapati. Kwa ikabidi nimsubiri mwanae nikampa zile chapati, akanipa buku tu. Nikaanza kwenda kufanya majaribio.
Juma, baada ya saa ya kufanikiwa, mama alijisikia furaha kwa namna gani?
Kiukweli kwa hatua yangu mmoja nilopiga au mbili niseme, mama imempa furaha kiasi kikubwa sana kwa maana hakutegemea, alikuwa haamini katika mpira. Kwa naamini kwa ana furaha kubwa sana mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye ananisupport kwa kiasi kikubwa sana kiukweli. Yeah.
Hela yako ya mpira Juma ya kwanza kabisa kupata ilikuwa ni bei gani?
Hela yangu ya mpira kwenye kusainiwa kwenye timu hizi.
Hata ndondo.
Ndondo. Yangu ya kwanza kabisa kupata kwenye ndondo kipindi hicho nakumbuka nilipata 10,000. Mshikaji wangu 10,000.
Ndio hiyo mwanangu umerudi yani.
Afu kipindi hicho niliona kubwa, unaona 10,000 yenyewe blaza tu mtaani alinibeba kama twende huko, kipindi hicho kubwa unajua. Nikaona da kweli ilinipa hamasa sana. Yeah.
Juma alishai kupigana na kocha?
No. Hapana, sijawahi.
Nje na mpira Juma ni angetamani kufanya kazi gani ama tungemjua katika sehemu gani hasa?
Nje na mpira biashara.
Sawa.
Biashara.
Chumi uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kichwani. Niko vizuri kichwani.
Sawa. Juma ni dansa. Yes, ilikuwaje kwaje akatoka kwenye udansa akaja kwenye mpira?
Mimi sija kuingia kabisa moja moja kwenye udansa, lakini ni dansa kuibiabia. Napenda sana muziki, napenda sana kucheza. Kwa hiyo ni dansa kuibiabia siku moja moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda sana sana.
Kwa hiyo ikitokea Kmkm wamenyanyua kwa hapa hapa tunaona show zako.
Mtaona moja mbili tatu.
Sawa, Juma, zungumza na mashabiki wa Kmkm kwa hivi sasa ambao wanawategemea na wana matumaini makubwa juu yenu kwamba mnaenda kwenda kubeba ubingwa kwa mara ya pili.
Ni waahidi kwamba tunachukua ubingwa na waje kwa wingi katika fainali, kwa maana tunaenda kunyanyua makwapa. Hivyo nawaahidi kwa ubingwa, maana timu Kmkm ni timu kubwa. Kukosa ubingwa sisi kwetu sisi hatujazoea. Kwa hiyo tunawaahidi kupata ubingwa, waje kwa wingi kutusupport zaidi.
Juma, ni kitu gani cha kijinga ambacho alishawahi kufanya ambacho kila kikaa akisema ah, ila pale mimi nilikuwa nafikiria gani nini pale?
Kitu cha kijinga nilichokifanya, nilitumwaga na mzee dukani. Nimeshika hela sasa kwenye ndio michezo, mtoto mdogo. Michezo nimetuma dukani bwana, nimefika ile hela nimeshika mkono wa kushoto. Kwa fika dukani najangaa mkono wa kulia sina hela. Nikaanza kulia sana, nikafikiria kipigo. Sasa narudi kwa mzee nyumbani nalia. Nafika pale mzee ananiambia nini? Naambia nalia hapo nimepoteza hela. Kama Mungu mzee hajanipiga, ananiambia mfungua mkono wa kushoto, nafungua najikuta na ile hela, nikakimbia sana dukani. Kitu cha kijinga sana najikifiaga. Nacheka mwenyewe.
Juma anapenda chakula gani?
Wali maharage sana.
Wali maharage. Kupika unajua?
Kidogo kidogo. Kidogo kidogo.
Poa sana Juma mwanangu. Asante.
Shukrani sana.
Poa.
Pamoja sana.